Ikiwa ni Pamba Media Day, tuko na msemaji wa Pamba Jiji Football Club Moses William. Bana Moses William, kwanza habari ya kwako?
Ya, mimi namshukuru Mungu, sijui nyie.
Kazi kubwa inazidi kufanyika ndani ya Pamba Jiji Football Club.
Yeah, of course, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Tutaheshimiana ilionekana kwa kiasi chake.
Vile ambavyo tunavifikiria tukikubaliana tukavipeleka duniani, watu wana respect, wanapokea kwa mtizamo chanya, so ni jambo jema ambalo linatufanya tuendelee kuwaza kila kukicha, tunaendaje, tunakujaje. Yaani mimi miongoni mwa malengo yangu huwa nataka mtu akikaa sehemu aseme yes, pale kuna mtu fulani anafanya kazi, yani bila kujali uko wapi. Na malengo yangu mengine ni ile watu wamezoea mpaka labda uwe sehemu fulani ndio unatakiwa ufanye mambo makubwa, lakini bado naamini kama una kitu cha kufanya sehemu yoyote ile unaweza ukakifanya na maisha mengine yakaendelea.
Sasa
Kwa hiyo bila kujali timu iko nafasi gani, bila kujali uko mkoa gani, as long as una idea, una uwezo wa kupush mkaitengeneza ikaenda tu. Wala hawa watu wa mpira ni waelewa, wanajua kile ambacho kinafanyika. Sio lazima uwe timu A au B ndio watu waseme ndio maana huyu anaenda. No, yani unaweza ukawa timu yoyote na iko kwenye nafasi yoyote, as long as idara yenu mna creativity iko juu, mnafanya maisha yanaenda. Yeah.
Bana Moses William, moja kati ya kitu ambacho ningetamani kukisikia sana kutoka kwako. Unasifika kwa kuwa msemaji ambaye unalizungumza sana boli na soka kwa uhalisia wake. Bana, siku ile nilitizama, ni kama kikosi cha Pamba Jiji kwa sasa utayari wa wachezaji wanaianza mechi kwa pressure chini sana, alafu baadaye ni kama chuma kinapata moto hivi.
Yeah, labda nikwambie tu kiufundi, sio kwa sababu ya kucheza na timu kubwa tu. Football ilivyo, dakika 15 za kwanza huwa ni dakika za kusomana. Kwa mfano mimi ni fullback, huyu ni winga, lazima niangalie winga wangu ambaye anakuja kwenye upande wangu anachezaje, mikimbio yake ikoje. Kwa kabla mimi sijaamua sasa, nikishajua uwezo wa kukimbia wa huyu bwana uko level hii, uwezo wa kukaa na mpira wa huyu bwana uko level hii, mimi sasa ndo nafanya maamuzi. Sasa jamani, mkipata mpira mimi huyu sina habari naye, mtanikuta niko pale, tutaondoka. Kwa kuna dakika 15 za kuanza kujuana kwenye mpira ambapo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo inawezekana wakati wanajuana ukaona kama tempo kidogo iko chini, lakini pia ndo muda wa kumheshimu mpinzani ili ujue huyu anakujaje, anachezaje, anaweza akafanya. So dakika 15 huwa ni jambo la kawaida. Timu yote ambayo inajielewa ni dakika ama kuanza kwa kasi kubwa ama kuanza kwa kumsoma mpinzani kabla hamjafungulia kila ambacho sasa mko nacho. Kwa hiyo mkishajua sasa mnasema okay guys, tulikuwa tumeanza na double pivot, hatuoni kama inaweza ikatusaidia. Tunabakiza defensive midfielder mmoja mmoja asogee juu kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye attack. So ni swala la kiufundi zaidi, sio swala la maoni na mtizamo.
Sawa sawa.
Yeah.
Licha ya kuwa sijaisikia kauli mbiu mpya ya Pamba Jiji Football Club kuelekea mchezo ambao unafuata Jumapili, lakini Ken anakuja hapa na bila shaka hii ni mechi ambayo Pamba Jiji wanaitizama kwa aina ya tofauti, kwa sababu Ken tumepanda naye kutokea Championship.
Yeah, sure.
Yes, Moses William, kuelekea sasa katika mchezo huu, binafsi maoni yako ama
Yeah, of course, kwanza kauli mbiu ipo kwenye page ya Instagram imeendelea kuwepo. Kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold ni wameyakanyaga. Hiyo ndo kauli mbiu, wameyakanyaga. Kwa hiyo hiyo ndo kauli mbiu inaenda hapo. Ni ukweli dhidi ya Ken Gold mechi zetu zimekuwa ngumu wakati tuko Championship, tumecheza nao michezo mitatu, yote hawakushinda, sare michezo miwili, mchezo mmoja tukaweza kuwafunga. Lakini pia sababu nyingine ya mchezo kuwa mgumu ni mazingira tulikuwepo nao sisi pamoja na wao.
Sasa
Kwa hiyo hii ni mechi ambayo kila mmoja anahisi kwa nini nisipate alama tatu. Ukikutana na mechi za namna hii, hata maandalizi yake yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu kila mtu anaandaa plani akiamini anaweza ikamsaidia kufanya jambo. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kiufundi, pamoja na sisi kama idara ya habari kuendelea kuipush mechi, kuweka tension kwenye mchezo, lakini tahadhari zote za kiufundi tunazo na benchi la ufundi wanajua kwamba wanaenda kukutana na aina ipi ya timu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Mwisho wa siku hii ni mechi ambayo tunaitaka, hizi ni alama ambazo tunazihitaji kwa kuwaheshimu kwanza, alafu tuna implement kile ambacho tuko nacho, tunaamini tutapata alama tatu.
Pengine ugumu wa mchezo huu ndio sababu hasa pia Pamba Jiji kuomba kuusogeza.
Muda kutoka saa 8 mpaka saa 10.
Of course siwezi kuzungumzia mambo ya kiutendaji, ni maelekezo zaidi yalitoka kutokea juu, ziko sababu ambazo hatuwezi tukaziweka hapa public. Kulikuwa kuna mchezo fulani ambao ungetangulia au ungekuwepo, ndio maana mechi yetu ikawekwa vile, lakini TFF na bodi ya ligi kwa kukaa wakaona hiyo mechi tena haitokuwepo, kwa hiyo mechi ikaenda hapo. Kwa hiyo ni sababu zinabaki kuwa ni za juu ambazo sisi kama klabu hatuwezi kuziweka public. Iko mipaka na miiko ya kutoa taarifa kama hizo ambazo mnakuwa mmepewa maelekezo kutoka kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo tunashukuru kwa mechi kusogezwa saa 10, muda mzuri, saa 10:15 watu waje watizame mechi, na viingilio ni rafiki kabisa kuelekea kwenye hiyo mchezo. Yaani kwa mtu yeyote ambaye ni shabiki na mpenzi wa klabu ya Pamba Jiji ambaye atakosa kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold, itakuwa ni jambo la kushangaza. VIP zote hizi viingilio ni shilingi 5,000, alafu mzunguko kiingilio ni shilingi 1,000 peke yake ya Kitanzania. Sasa viingilio kama hivi mtu aseme anaupenda mpira alafu asije kwa kiingilio cha shilingi 1,000, huyo tutakuwa tuna uwalakini kama kweli anaipenda klabu yetu. Kwa hiyo tumeweka viingilio, lengo sio mapato sasa hizi. Lengo ni kuhakikisha watu wanakuja kuwasupport wachezaji wao, benchi la ufundi, ili tuweze kufikia malengo ambayo sisi tunaamini tuko nayo.
Malengo Moze mpaka hivi sasa tunaweza tukazungumzia kwenye upande wa malengo. Yalianza kwa aina tofauti pasina shaka. Sasa hivi malengo nyinyi kama uongozi wa Pamba Jiji Football Club, kuna namna mmeyabadilisha?
Ya malengo kwa sasa hivi ni kwanza kuna short term plan na long term plan. Sasa hivi tuna michezo mitatu dhidi ya Ken Gold tarehe 1, dhidi ya JKT alafu na KMC. Sasa hizi mechi tatu zote sisi plani ya kwanza ni tushinde. Alafu baada ya hapo tutakaa chini kutafakari kwamba mzunguko wa kwanza umekamilika, wapi tumefanikiwa, wapi hatujafanikiwa, wapi turekebishe, nani aingie kwenye dirisha dogo, nani tumtoe kwa mkopo, nani. Hayo ni mambo sasa ya kiongozi. Kwa hiyo kwa sasa akili yetu na mawazo yetu ni michezo mitatu ambayo inafuata dhidi ya Ken Gold, JKT pamoja na KMC. Tukimalizana na hiyo michezo, of course tutakaa chini na kufanya tathmini, tutawaiteni waandishi kuweza kuambia target yetu imetimia ama haijatimia.
Semaji, kwa kuheshimu matakwa makubwa sana ya uongozi wa Pamba Jiji Football Club, ila kwenye mazoezi haya jicho langu limetua sehemu na nimemuona miongoni mwa wachezaji hatari na wakongwe wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pengine ndiyo hapa Pamba Jiji wanaanzia makali yao ya kiusajili kuelekea dirisha dogo.
Kwa sasa malengo na akili ni kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold Disemba 1. Sasa umemwona mtu, umewaona wako wengi. Kwa hiyo tu umemchungulia kidogo, umemwona wako wengi, wengine wameshafika jijini Mwanza. Kwa hiyo muda ukifika wa kuzungumzia hicho ambacho umeniuliza tutazungumza, wala hamna haja ya kuwa na haraka ambayo mko nayo. Kwa hiyo ni kweli mwanaume huyo yupo kama ambavyo unamuona anafanya shughuli zake kama kawaida. Muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi, wala watu wasiwe na shaka shaka. Tulipo sio pazuri, tunaamini tutapambana ili tutoke, timu yetu iendane na mazingira ambayo watu wengi wanahisi tunastahili kuwepo.
Kwa hiyo hii mashine tutaiona,
Muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi, wala hamna haja ya kuwa na haraka.
ziko zingine tayari.
Kama kawaida, hatuna sababu yoyote ya kuwa wanyonge. Ndio maana kila siku nawaambia mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji hawana sababu hata moja ya kuwa wanyonge, hata moja haipo. Uongozi wao wanafanya kila ambalo wanaliweza kuhakikisha timu inafanya vizuri ndani na nje ya kiwanja.
Bana, kwa hiyo tuseme wameyakanyaga ni kauli mbiu ambayo ni kama Ken Gold imewatisha hivi semaji.
Siwatishi. Sisi mechi iliyopita tumeteleza, kwa hiyo wamekuja kipindi kibaya, kipindi ambacho watu hawafurahishi na tulipo, kipindi ambacho wachezaji wana machungu kupitia mchezo uliopita. Kwa hiyo hasira na kila kitu zinahamia kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya Ken Gold. Ndio maana tunasema wameyakanyaga na wanajua kwamba hapa wakija nini huwa kinawatokea.
Bana, tumalizie kwenye baadhi ya wachezaji ambao walikosekana michezo mingine ya Pamba Jiji Football Club. Mara ya mwisho kuzungumza na wewe ulitaja listi ndefu kwelikweli ya majeruhi ambao wapo kwenye kikosi cha Pamba Jiji.
Yeah, sasa hivi mchezaji ambaye bado hajaanza kufanya mazoezi na timu ni John Nakibinge, bado he's not fit enough, lakini tunamshukuru Mungu mwenye timu yake Michael Samamba almaarufu Arteta amerejea kikosini, yuko hapo kama ambavyo mnamuona kwenye mazoezi. Yeah, anaweza asitumike kuelekea kwenye mchezo huu, lakini michezo mingine ambayo inafuata mwalimu ikimpendeza anaweza akaanza kujumuika kwenye kikosi. Kwa hiyo eneo la majeruhi, Eriki mechi iliyopita alikuja hakuwepo. Kwa hiyo tumembakiza John Nakibinge kwa kiasi kikubwa ndio amekosekana. Na Salum Ali Kipemba, yes, hao wachezaji wawili. The rest wote wapo kwenye kikosi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Daktari wetu Dishon Chacha anaendelea kufanya kazi nzuri, kila kitu kiko sawa sawa.
Bana semaji, mimi nikushukuru sana. Labda Kwa kumalizia, wameyakanyaga?
Sisi na wao ni Disemba 1, siku ya Jumapili. Wameyakanyaga. Tukutane pale CCM Kirumba. Viingilio rafiki kabisa.